Kapesha kama nilivyotambulishwa, mkuu wa kitengo cha Tigo Pesa. Napenda nianze kwa kuwakaribisha nyote katika tukio hili muhimu kwetu Tigo na Azania. Mkuu wa kitengo cha kidijitali cha Azania Bank ndugu Vinesh Dabda, wafanyakazi wa Tigo, wafanyakazi wa Azania, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuwa hapa pamoja leo katika siku muhimu sana, tukiwa pamoja na Azania Bank, na pia niwakaribishe wote katika tukio hili ambalo ni tukio la kihistoria katika ujumuishaji wa watu kiuchumi au kifedha au financial inclusion kwa wale ambao hawajanielewa mpaka hapo. So hili ni tukio ambalo linaendelea kuimarisha financial inclusion Tanzania. Kwa hiyo tukiwa pamoja na Azania tumeungana kuleta huduma mpya ya mikopo inayoitwa Nivushe Plus. Nivushe Plus ni huduma ya mikopo ambapo unapata mkopo wako instantly kwenye Tigo Pesa yako papo hapo, hauhitaji kufanya mambo mengi, very simple, kwa kutumia Tigo Pesa menu au kutumia Tigo Pesa app. Hii ni safari ambayo imekuwa ni ndefu kwetu sisi watu wa Tigo na pia kwa Azania, na tuna furaha sana kwamba leo tumeweza kufikisha huduma hii kwa wateja wetu. Nipende kuwashukuru Azania tena kwa kuungana nasi kwa mara ya pili ili kuendeleza financial inclusion Tanzania. Mwaka jana tumeungana na Azania kuleta huduma inayoitwa Bustisha, huduma ambayo imesaidia mamilioni ya wateja kuweza ku complete miamala yao ya Tigo Pesa hata pale ambapo hawana salio la kutosha kwa kupitia huduma ya Bustisha. Wakaona ni vyema ungane nasi tena kuendeleza mchakato huu. Kwa hiyo sasa hivi tunaungana tena kwa huduma ya mikopo ya papo hapo ambayo inaitwa Nivushe Plus. Okay? Kwa hiyo wateja wote wa Tigo wanaweza kupata huduma hii, lakini niseme tu kwamba huduma ya mikopo inapatikana kulingana na credit score yako au ukopeshaji wa kila mteja. Huduma ya Nivushe Plus inamwezesha mtu kupata mpaka milioni 2 ya mkopo. Imagine umekaa hapo na Tigo Pesa yako, milioni 2 inaingia kwenye akaunti yako, unafanya mambo yako. Kwa hiyo hiyo pesa ya mkopo unatumia unavo kwa mahitaji yako wewe. Kwa Tanzania tuna watoa huduma wengi sana wa kifedha, lakini bado matumizi ya mikopo na akiba hayajafikia kiwango ambacho tungependa. Kwa hiyo sisi kama Tigo tunaendelea kuungana na watoa huduma mbalimbali ili kuweza kufikisha huduma za mikopo na akiba kwa wateja wetu wengi zaidi. Wateja zaidi ya milioni 13 walioko Tigo Pesa sasa wanapata fursa ya kupata mikopo, kitu ambacho hakikuwa that simple kwa mwaka jana au before huduma hii ya Nivushe Plus iletwe kwenu inayoletwa leo hii. Kwa hiyo ili uweze kupata mkopo wa Nivushe Plus, endelea kutumia Tigo Pesa yako kwa wingi zaidi. Sisi Tigo na Tigo Pesa tukiwa na Azania tunakuwezesha wewe kupata mikopo hii ya Nivushe Plus. Very recently kumekuwa na ripoti inayoitwa Financial Finscope ambayo ni ripoti inaangalia mambo ya huduma za kifedha nchini. Inaonyesha kwamba tuko katika asilimia 76 ya financial inclusion. Kwa sisi kama Tigo Pesa tumesema hii ni fursa zaidi ya kuweza kuimarisha au kuongeza financial inclusion ili tufikie mbali zaidi. 76% is good, lakini why not 100? Ili tuweze kuendelea kujumuisha watu wengi zaidi kiuchumi, tunaendelea kuwa na huduma kama hizi. Na niseme tena, Nivushe Plus ni huduma ya kwanza in a sense kwamba ni marketplace ya mikopo. Kwa hiyo sisi kama Tigo tutaungana na watu mbalimbali. Tumeanza na Azania, lakini kutakuwa na wabia wengine ili tuweze kufikia watu wengi zaidi. Niwashukuru tena Azania kwa kuwa the first always kutu support na kuweza kufikia hapa. Nimalize kwa kuwashukuru wote mlioko hapa, timu yangu ya Tigo Pesa, wale ambao hawajalala kama siku kadhaa ili kuweza kufikisha huduma hii, nashukuru sana. Na finally Azania kwa kufika hapa. Labda kabla sijamaliza niseme tu, mteja unapataje huduma hii ya Nivushe Plus? Okay. Unataka mkopo wako wa 800,000, umekaa kwenye kiti chako unaupataje? Au uko nyumbani umepumzika kabisa kwenye kochi kama ile picha, unapataje Nivushe Plus? Kupata huduma hii unaenda kwenye menu yetu ya Tigo Pesa, nyota 150 nyota 01 alama ya reli, Unachagua namba 7 huduma za kifedha, utaona pale Nivushe Plus, au unaweza ukatumia app yetu ya Tigo Pesa. Unafuata instructions, unapata pesa yako papo hapo. Kwa hiyo naomba niwahamasishe wateja kwamba hii huduma ni fursa kwenu ili kuweza kupata mpaka milioni 2 kuweza kufanikisha malengo yako ya hapa na pale na kutatua matatizo yako ya kifedha ya hapa na pale.
Ni ushirikiano kati ya Azania Bank na Tigo Pesa, na tunavyofahamu when it comes to partnership, kwenye ushirikiano kila party inakuwa na role yake specific. So role yetu ya Azania, cha msingi kitu kubwa hapo ni kwamba we want to promote financial inclusion. Hapo utanisaidia kwenye Kiswahili tunasema nini financial inclusion?
Ujumuishaji wa kifedha.
Yeah, ushirikiaji wa fedha. So yes, the main primary objective yetu kwenye hiyo partnership ni financial inclusion, na baada ya financial inclusion in the back end, sisi ni funding partner ambaye tunachangia fedha because sisi ni benki, we are holding the banking license, so we are the basically funding partner kwenye hiyo partnership. Na vile vile Tigo Pesa wana roles yao ya kufanya marketing campaign na customer base ni ya Tigo Pesa. So the role that we play is one, to promote financial institution, na pili we do the funding side of it. Na jinsi alivyoongea Angelica, tumeanza shirikiano yetu last year kuanzia product ya Bustisha. Product ya Bustisha inafanya kazi vizuri sana, ndio imetuwezesha kwamba tu launch hiyo product ya pili ambayo ni Nivushe Plus. Yani kabla tujamaliza mwaka hautashangaa tukasimama tena hapo na tuna launch product ya tatu.